Nakusubiria wewe.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Prophet Dominic Mndeme toka huduma ya Wokovu na Baraka, ama kwa Kiingereza Salvation and Blessed Ministry. Nataka kuzungumzia mambo machache kutoka kwenye Biblia ambayo yanathibitisha uwepo wa matukio mbalimbali makubwa hapa duniani leo. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 15 kwenda mstari karibu mpaka 60 na kitu huko, utaona laana za Mungu juu ya wanadamu ambao wanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wanadamu ambao hawasikii sauti ya Mungu wala kuitii. Tazama, leo kuna vita kuu ya tatu ya dunia. Mimi nasema corona ni vita kuu ya tatu ya dunia inayopiganwa kwa njia za afya ya wanadamu. Mungu alisema ataruhusu magonjwa mabaya, tena ataruhusu shida mbaya kwa wanadamu endapo hawataisikia sauti yake. Mungu alimtuma Musa kuambia wana Israeli juu ya mambo ambayo wanatakiwa kuyafanya na kuyatekeleza. Endapo hawatatekeleza, mapigo na laana yatakuwepo. Nataka nikuambie Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15 inasema mpaka 20, nitaanza mpaka mstari wa 25 inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga, cha kukandia. Utalaaniwa na uzao wa tumbo lako, utalaaniwa na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako. Utalaaniwa na wadogo wa kondoo zako, utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono na kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanishia na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiao na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa mpaka mstari wa 21 Mungu anasema usiposikia sauti yake atakulaani utokapo, atakulaani uingiapo, atakulaani kila chochote utakachokitalaaniwa. Chochote utakachofikiria kukifanya chenye kuletea mafanikio hakitaweza kufanikiwa. Hata kama utafanikiwa, mwisho wake ni mateso. Lakini angalia mstari wa 20, anasema Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Yaani Mungu atakuletea moyo wa mashaka. Tazama leo kila mmoja anaishi kwa mashaka, kila mmoja anaishi kwa wasiwasi juu ya maisha yake. Leo tuna wasiwasi juu ya ugonjwa wa corona, ugonjwa ambao ni wanadamu tu ndio wanatengeneza, mawakala wa Lucifer. Hata ukimwi ni ugonjwa uliotengenezwa na wanadamu, lakini Mungu ameruhusu tuende kwa akili zetu kwa sababu tumemwacha. Sasa mstari wa 21 anakuambia Bwana atakuambatanisha na ugonjwa, atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo na kumiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari na kwa moto na kwa upanga na kwa ukafu wa konga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Yaani Mungu hapo unaona ametaja kifua kikuu, ametaja homa, ametaja kwa hari, ametaja kuwashwa. Tauni ugonjwa ambao ulishawahi kuugua miaka ile kule Lushoto, ugonjwa ule wa panya. Sasa tauni leo ni magonjwa mengi. Uangamie, lazima uangamie endapo utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo matunda ya maisha magumu unayoishi leo ni kwa sababu umemwacha Mungu. Matunda ya maisha magumu kwenye nchi nyingi za duniani, kumekuwa na hali ya ukame, ni kwa sababu viongozi wa dunia wamemwacha Mungu. Kumekuwa na ukandamizwaji, kumekuwa na uonevu, kumekuwa na vita, kumekuwa na mauaji, kumekuwa na mambo mengi Mungu asiyopendezwa nayo. Taifa ambalo limpendezi Mungu, Mungu anaruhusu shida ingie. Na taifa linaanzia kwenye maisha yako. Taifa linaanzia kwenye maisha yako na familia yako na ukoo uliokuwa nao. Ikiwa familia yako imemwacha Mungu, Mungu anaruhusu mapigo. Ndio maana leo si ajabu watu kufarakana. Ndio maana leo si ajabu mtu anaishi na mkewe, huwe analala chumba hiki analala chumba kile, ama kitandani mmoja analala chini. Ni kwa sababu tumemwacha Mungu. Roho za mafarakano zimeingia. Sehemu ambayo hakuna Mungu hakuna furaha. Sehemu ambayo hakuna Mungu hakuna amani, hakuna kustawi. Na hata kama kuna kustawi, huko kustawi kutakuwa ni kwa mateso. Tazama leo tuna wasomi wengi kwenye taifa la Tanzania, wana digrii. Zamani kutafuta digrii ni issue, lakini hawana kazi, na wenye kazi hawana faida, wananong'oneka. Kwa nini?
Kwa sababu tunaenenda kwa akili zetu, tumemwacha Mungu, tunapita kwa akili zetu. Leo ugonjwa wa korona ni vita kuu ya tatu ya dunia inayopigwana kwa njia ya afya za wanadamu, ni kwa sababu tumemwacha Mungu. Wewe hapa ulipo, haijalishi ni dini gani, ni dhehebu gani, jiulize, uko sawasawa na Mungu? Shida kubwa inakuja juu yako. Badilika, itii sauti ya Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengeneza njia yako. Barikiwe sana. Amen.